Dede mtu hatari.
Hongera kwa ushindi. Ushindi mnono katika kiwanja cha ugenini.
Ndio.
Kwa mara ya kwanza mkipata matokeo manono tuseme mbele ya Mashujaa Football Club.
Mzito yani.
Kule Kigoma. Kitu gani ambacho unaweza kusema? Mabao 3-0 mmemfunga Julio Jamhuri Kihwelo.
Kwanza sisi tulichofurahi kwamba sio kumfunga tu Mashujaa. Tulichofurahi kwamba kuishinda game ngumu. Kwa sababu katika game ngumu Simba bado tunapata tunasema game challenge zile. Moja wapo ni mechi ya Mashujaa. Ukiona Simba anakosa ubingwa, Mashujaa pia anahusikaga kumzuia Simba. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo sisi kama wana Simba tumefurahi kumaliza zile game zetu ngumu. Hizi game ndo ambazo sisi tunahisi zinatuzuia sisi kuchukua ubingwa na inatuonyesha mwanga au taa ya kijani, Simba tunaenda kuchukua ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara. Unaweza ukatushangaa kwamba mpo nyuma ya pointi 2 na Yanga, unaenda kuchukua vipi ubingwa? Mahesabu ya mpira au tukasema zile mathematical football, tukipiga mahesabu ya haraka haraka, ukiangalia kwenye ligi kuna zile timu ambazo zinasumbua vigogo Simba na Yanga. Hizo timu asilimia karibia 95.9 Simba shamalizana nazo. Yaani ukiziangalia hizo game ndio
Kama yani kwa mfano tu vigogo ambavyo unadhani vinawasumbuaga Yanga anavyo, wewe ushamalizana nao.
Nakupa hii fact kwamba Yanga unamwona anaongoza pointi 2 kumpita Simba, lakini alosababisha Yanga kuwa juu sio yeye Yanga. Hizi timu ndio zimemsababisha kumzuia Simba ili aongoze, lakini hizo timu Simba shamalizana nazo. Yaani namaanisha kwamba leo hii Yanga kampita Simba pointi 2, ila Simba katoa sare nje ndani na Azam. Nisikilize vizuri. Simba na Azam, naongelea Simba na Azam nje ndani sare. Moja tumefungwa sawa, moja tumesare, ndio maana ametuzuia sisi. Ndio naongelea hizo timu ambazo zimemzuia nani Simba. Mechi ambayo nyingine imemzuia Simba TRA, moja tumefunga, moja akatuzuia sare, si ndio? Hapa nakuja kuiongelea nani? Mtibwa, sisi katuzuia, si ndio maana yake?
Pamba.
Pamba katuzuia sisi, umeelewa vizuri? Hizo ndio game ngumu. JKT pia ni mgumu. Sisi tushamalizana naye, yani tumemalizana na Azam, tumemalizana na TRA, tumemalizana na nani na JKT, sisi tushamalizana nao. Hatuna deni nao. Unanielewa vizuri? Hizo timu leo hii Yanga kampita Simba pointi 2, bado hajamalizana nao. Na katika game za wana Simba hata sisi hapo tunawaza katika hizi pointi 5 Yanga alizotupita, Yanga atadondosha wapi pointi? Tulijua Azam na nani? Na TRA. Lakini leo hii anakuja kutu surprise Dodoma Jiji, anamvuta shati Yanga, zimebakia pointi 2. Yanga mahesabu yao makubwa kama hujui leo kwamba Simba anaenda kuangusha pointi ngapi? Pointi 3. Yanga ndio amekuja kupoteza matumaini ya ubingwa kwamba eneo pekee ambalo ametegemea Simba atapoteza pointi 3, Simba anaenda kushinda goli ngapi? Goli 3. Hiyo ni surprise. Kila mwana Yanga sasa hivi tumbo lake lina joto. Anaona kabisa tunaenda kupoteza kweli ubingwa. Jana alikuwa hawaamini kwa sababu alijua tunapoteza game, Simba kesho ana game nzito kwamba ataenda naye Simba anaenda kupoteza. Tunaenda kumpiga mtu goli 3 kwake. Yaani kule Mashujaa goli 3. Na hii ndio taa ya kijani tunaiona kwamba ili uone timu inaenda kuchukua ubingwa, zile game ngumu zote anakuja kushinda kwa kishindo. Ndio tunaiona Simba inaenda kuchukua ubingwa Simba. Hii ndio ile Simba ambayo mimi naitaka mimi kwamba kikosi kinachoanza na wachezaji wa benchi wanafanana uwezo.
Performance ya timu yako, performance combination za baadhi ya wachezaji wanaocheza.
Hii inaitwa timu imebalance. Ukisikia timu imebalance maana yake ndio hii kwamba mchezaji anaoanza na anaokaa benchi viwango vinafanya nini? Vinafanana. Kwa hiyo akianza Aura sawa, akianza Chama sawa, akianza Rebase sawa. Yaani mchezaji anaoanza na anaokaa benchi wanafanana, ndio maana timu kubalance. Timu kutokubalance ndio kama jana unavyoona vile. Asipocheza yao, akicheza sijui nani kelele. Oh, kocha kafukuzwa kisa mchezaji mmoja anakaa benchi. Yaani kwa kuondoka kwa kocha yule, sio kama ameondoka kwa kupenda. Kocha kafukuzwa kwa sababu anamweka benchi nani yao. Hii ni tafsiri sahihi kwamba timu yao haijafanya nini, haijabalance. Msimu huu Simba anaenda kuwa bingwa lele. Yaani ili ugundue Simba sisi tunaenda kuchukua ubingwa, eti jiulize maswali ya msingi. Simba kwa nini tumehama JKT kwenda pale KMC? Wewe jiulize hayo maswali. Kiandamizi hizo mdogo wangu. Hizo kiandamizi hizo. Wewe unataka ujiulize maswali. Kwa nini tumetoka JKT tumeenda pale?
Vipi kwa namna ambavyo Mashujaa wamewapa upinzani ambao unawastahili? Maanake leo bonus ya milioni 100 bwana.
Wewe! Uliza bwana kwanza kwa nini sisi tumehamia pale? Bora siamini.
Kwa nini mmehamia?
Wewe unajua kwa nini?
Tukicheza sisi tukiwa wao wanafanya mazoezi KMC, sisi tupo JKT tunakuwa mbali na wachezaji wa Yanga. Kwa hiyo tumetafuta ukaribu na wachezaji wa Yanga. Kuna
Mnafahamiana.
Tumetaka kutafuta ushirikiano yani. Yaani tunaenda kutafuta combination. Kwa hiyo karibu tumepata kama wanavyoona tena babu yetu kambani. Kodi mdogo wangu, tuondoke. Kodi yo.
Bwana hapo. Mashujaa mzigo amewekewa milioni 100 wakishinda. Sare milioni 50.
Sawa, ujue tunapozipa hizi timu Milioni no, milioni 100 unavyoweka milioni 100 unaipa challenge timu chachu.
Ilikutisha?
Yaani mimi mwenyewe napenda walichokifanya. Kama kwa ameweka milioni 100 nimependa kwamba Mashujaa waje atupe sisi nini ili tuiangalie timu yetu tuna uwezo gani kwenda kucheza klabu bingwa.
Bonus hiyo.
Timu ikikuwa milioni 100 inakupa challenge ya klabu bingwa kwamba anakuja kuperform kuipambania milioni ngapi? Milioni 100. Tunakuja kugundua kwamba timu inakuwa hadi milioni 100 tunapiga goli tatu kwake. Yaani umekuwa milioni 100. Je, asingekuwa hela tungepiga goli ngapi? Sio saba au nane. Yaani hapo umekuwa 100 afu nakula chuma tatu. Afu mnyama anaendelea.
Clatous Chota Chama, zungumzia namna ambavyo amefunga mabao mawili kwenye mchezo wa leo, lakini ndo man of the match. Inamfanya kuwa man of the match kwenye michezo minne mfululizo.
Sikiliza. Dede, naomba niongee vizuri kuhusu Chama. Na hii wana Simba wanachukua mimi niombe radhi. Mimi nakwambia nilitishiwa kuchapa viboko mimi Coco Beach kisa kumtaka Chama arudi ndani ya Simba. Kipindi Chama ipo Singida. Mimi nilifanya interview, Mavala alikuwepo. Mimi nakwambia Dede, huyu Mavala alikuwepo. Huyu Tozo alikuwepo. Mimi nilifanya interview nikaomba viongozi wa Simba, Chama ipo Singida hapo. Na kwa jinsi ninavyoiona Simba, naamini Chama akirudi anakuja kuperform na anakuja kwa standard kubwa. Mimi nilitukana comment na mashabiki wa Simba. Mimi nilitaka kuchapa viboko pale Coco Beach, lakini mimi kwa sababu mpira naujua, naiangalia timu yangu. Sisi wengine watu wa mpira, nikajua Chama kwa uwezo wake, akija Simba, Simba anacheza. Huyu hapa Chama. Huyu Chama unamuona leo Chama. Man of the match kila mechi anakuja kuchukua tuzo.
Sasa hivi amebadilika na mpaka anakaba.
Sikiliza, Chama huyu sio yule. Yaani Chama anarudi nyuma anakaba. Anatengeneza nafasi, ana receive. Kuna kitaalamu tuta receive and nini out and receive. Yaani Chama anafanya out and receive. Elimu, magari ya shule hapo mdogo wangu.
Shule.
Nishaanza njia panda hapo. Hiyo inaitwa out and receive. Chama kitu anachokifanya. Ana jicho. Yaani Chama anaangalia kama juu. Yaani ushawahi kumuona mamba? Jicho linaweza likapi. Yaani sana mpira. Jicho yeye unamwona anaangalia hivi kumbe anaangalia huku. Pasi inaenda huku. Jicho linageuka hivi.
Anaangalia macho ya mamba.
Pasi inaenda huku. Ndio Chama ndio anachowachanganya watu. Na mimi kila siku nalia. Jamani, tafadhali. Tafadhalini msije mkamkosea adabu Chama. Narudia, level ya Okello ni Morris Ibrahim ambaye anakaa benchi Simba. Level ya Okello ni Morris Ibrahim ambaye anakaa wapi? Benchi Simba, sio Chama. Chama ipo dunia nyingine, yani mpya. Kaja Aziz Ki hata asilimia 7 ya Chama hajafikia. Aziz Ki kaja kaondoka. Pacome hata asilimia 8 hajafikia Chama. Uje mfananishe na Okello, ni jambo la kulishangaza taifa. Sisi kama wana Simba, Chama kama uliona kuna shabiki wa Simba anakuambia wewe ulikuwa mzee, tusamee. Chama tunaomba tusamee. Kama ulimsikia shabiki, ulimsikia kiongozi, ulinisikia mimi, tulikuita wewe mzee, tusamee Chama. Chama tu, wewe ndio top, tunasema hivi. Top, top, top in Tanzania Football Club, top. Hakuna mtu akumfananisha na Chama kwenye ligi zetu za Tanzania.
Mmefanikiwa sasa kupunguza gap alama 2. Sasa hivi kitu gani ambacho unaweza kuwamwambia mtani?
Atuandalie kombe letu. Yanga mtuandalie kombe letu. Na sisi kombe, nisikilize.
Mnapumulia?
Wao wameniuliza namwambia nini mtani? Si nampa salamu. Yanga mtuandalie sisi kombe letu. Sisi tunachokifanya tukishatangaza ubingwa, hatutaki mtuletee kombe wala mlipeleke TFF bodi ya ligi. Sisi tukishatangaza ubingwa tunalifuata wenyewe hapo hapo Jangwani. Yaani tunalifuata wenyewe, tunakuja na Kigoma mpaka Jangwani. Na hii namuomba Ahmed Ally, hii namuomba, tukitangaza ubingwa Yanga hatutaki kwamba lipeleke TFF au bodi ya ligi. Tunalifuata Jangwani na Kigoma cha nani ule King Faida.
King Faida.
Tunaingia naye mnyama na ua, tunaingia nacho mpaka Jangwani. Leo mbele mbele yao mnyama na ua, tuko hivi. Tunafuata kombe hapo Jangwani muda huu. Mimi nishavuruga.
Uwanja ujue.
Uwanja gani wewe unasikiza porojo? Wewe tuzo, sikia nikwambie kitu sio kijua. Sisi tumezoea muda mrefu Yanga hizi ahadi za kutengeneza uwanja jaza leo. Hizo porojo unasikiza porojo, hizo siasa kampeni hizo. Kama ile mabomba atatoa maziwa ndo hii. Wewe chukua hiyo. Mabomba atatoa maziwa, mji mzima lami ndo hii sasa imekuja mdogo wangu. Twende lete maswali dede, lete maswali. Umeshaona maswali?
Bwana, nimeona leo no akina Rushine, no problem. Unaona akina Masinde wanazima, Duchu no Kapombe, Duchu anazima. Kitu gani ni ukubwa wa squad?
Tunasema expand of team, expanding elimu, expand of team, yani mpanuko wa timu.
Yaani timu ina wachezaji wenye uwezo, yani wachezaji wengi wenye quality. Na ndio maana niliongea mwanzo kwamba Simba tuna wachezaji wenye quality kubwa, kwamba tuna hata kikao bench timu inacheza au bench. Sasa hivi Kapombe umuoni, timu ngumu tunashinda. Umeelewa Samuel hapo nielewe. Kapombe muoni, timu ngumu tunashinda. Lushando yuko muoni, yupo juu kwa jukwani, hata benchi muoni juu kule. Timu inashinda goli 3. Tafsiri yake ni nini? Kwamba ndio sisi yale makelele ambayo tunaopiga sisi. Mashabiki ndio tunatengeneza timu. Sikiliza Dede, mimi nakupa hiki kitu. Mashabiki ndio tunatengeneza timu. Waone Yanga walivyo, umeona? Hii yani ni fundisho na hapa. Umeona Diarra? Diarra ni mchezaji tegemezi Yanga. Soa ni mchezaji tegemezi Simba. Kuna kitu nakupeni pemkelewe. Soa ni mchezaji tegemezi Simba. Diarra mchezaji tegemezi Yanga. Soa alivyofanya potofa nizamu unamuona sasa hivi. Simba unamuona?
Hatumuoni.
Ulimuona kuna mtu kamtetea? Tafsiri ni nini? Kwamba hata kama wewe tegemezi, unapokuwa unakosa adabu, lazima tukufungie.
Maana yake nini?
Maana yake Yanga mchezaji anakosa adabu, yule Diarra hana nidhamu, jana katukana wote pale kwenye benchi, alivyotoka kule uwanjani kavuka Kaja kuambia nyinyi wajinga wote nyinyi.
Katukana?
Yaani mnakaa mimi na kule nakosa goli, anajifunga mwenyewe, nikatukana wote kwenye benchi jana Diarra. Katukana wewe wote.
Mwambia benchi la ufundi, kocha au
Sana nidhamu. Ana salitukanaga uwanjani. Wewe umesali mtukanaga refa uwanjani akafanya hivi, kuna kidole kakinyoosha. Unakumbuka? Sasa kazoea alivyotolewa watu wote nyinyi wajinga wote. Hamnifanyi kitu nyinyi. Mimi ni daki afu mimi nifungwe. Mchezaji ana nidhamu. Leo hii wanamtetea wanamwekea magamba. Leo hii mashabiki wa Yanga wanamwekea magamba. Wanaharibu wachezaji wao. Dube, unajua kwa nini Dube afungi? Wewe hujawahi kukaza kwa kitu. Dube afungi kwa sababu kama jana anakosa magoli ya wazi, alafu anamsifia anaenda kumwekea bakuli tumchangie. Sisi Simba tunakuchana. Mwalimu akosa magoli tunamwambia. Sio mwalimu kila mechi anafunga. Mechi iliyopita kafunga, leo kafunga. Mchezaji unapomwambia anaona hizi clip, anajitengeneza mwenyewe. Lakini Yanga ukiongea ukweli unaonekana wewe mnafiki. Wakati unapozungumza ukweli ndio watu wanakuja kuitengeneza timu yao. Sisi timu yetu imetengenezwa na mashabiki. Mimi nakupa hiki kitu. Mpanzu kabaki Simba kwa ajili yangu mimi. Kama hujui nakupa kodi. Mpanzu kabaki Simba kwa ajili yangu mimi. Sikwambii kiongozi gani kanipigia simu na kaniambia.
Mpanzu nani Mtaje jina lake.
akawa anaondoka. Gravity Mpanzu, the revolution of football in Tanzania. Kipindi tetesi anaenda Yanga, anaenda Yanga kwa anaondoka kweli. Kelele zangu mimi nalia kila siku, Mpanzu kabaki. Alafu kiongozi kanifuata, Mandala, nimekubakishia Mpanzu. Wewe juu hiyo kodi nimekupa. Mandala siko namtaka mwanao Mpanzu. Yule pale kabaki. Kwa nini? Viongozi wanaona, mashabiki wanalalamika, tunakosea hapa, nazidi kujifunza. Tukikopa tunatetea maovu, tungekuwa wapi sisi mpaka sasa hivi?
Kapumzike kwa mama.
Mpanzu Gravity Person, the Gravity International Football Club.